Asubuhi ya leo na wasalimu wote katika jina la Bwana. Punga mkono hewani namna hii. Nilikuwa najaribu kutafakari hapa kwamba kama angekuja ukamwona uso kwa uso ungefanya nini? Asifiwe. Yule ambaye umemtafuta miaka 20 iliyopita, sasa ukaambiwa ndio huyo amekuja, ungefanya nini? Hebu mshangilie Bwana. Na vigelegele, mshangilie tena. Shangilie tena Bwana. Shangilie tena Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo Mungu aliratibu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu tusome kile kitabu cha Samueli wa kwanza mstari ule wa 6 hadi wa 7. Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Neno linasema hivi kwamba mstari wa 6 anasema, ila mwenyewe Hana, ingawa Bwana alikuwa ila mwenyewe mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka, hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana. Hivyo yule alivyomchokoza, basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tunaendelea tulipoishia. Mnakumbuka tuliishia wapi? Nasema tunakumbuka tuliishia wapi? Kuomba watu sahihi, si ndio? Sasa somo ni jinsi ya kuomba ili ujikwamue mahali ulipokwama. Sitaweza kurudia yale ambayo yalifundishwa yote, lakini kitu ambacho naweza kusema ni kwamba kuna mahali ambako umekaa kwa muda mrefu unahitaji kutoka. Kukwama maana yake husogei, uko pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa namna ya kujikwamua, la kwanza, namna unavyoweza kuomba ili ujikwamue mahali ulipokwama. Cha kwanza tuliona ni unatakiwa kuomba. Namna gani uombe? Tuliambiwa uombe watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Uombe watu sahihi, kwa sababu inawezekana watu ulio nao wanaweza wakawa sio sahihi. Lakini Alhamisi nilipita kwenye eneo hilo nikazungumza kwa habari ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu Kristo aliomba masaa 12. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri yake ni kwamba katika maombi ya kuomba masaa 12 alikuwa anaomba apate watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Biblia inasema kwamba katika masaa 12 aliyokaa kuomba aliwapata wanafunzi 12. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri yake ni kwamba kila saa alimwombea, saa moja alimwombea mwanafunzi mmoja. Na kati ya wanafunzi wale 12, Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono namna hii kabla sijaendelea. Kama unanisikia mwambie mchungaji nakusikia. Kati ya wale wanafunzi 12 ambao aliomba apewe watu sahihi, wa 12 alikuwa ni Yuda Iskarioti.
Amen.
Hujanielewa? Nasema Yesu alitumia masaa 12 kuomba.
Watu unaoomba Mungu akupe watu sahihi, Yuda hatakosekana. Hujanielewa bado? Nasema hivi, kati ya watu unaowaomba Mungu akupe watu sahihi, Yuda hatakosea. Na nataka nivunjevunje nani vipande vipande kichwani kwako ambavyo vimejengeka kwa habari ya kuomba watu sahihi. Yaani watu wanafikiri unapohitaji watu sahihi basi ni wale watu 12, 11, huyu wa 12 hayupo. Sasa kumbuka, kama kanisa tunahitaji watu sahihi, ni bora tusiwe na watu wale 11, lakini tukawa na huyu mtu mmoja ambaye alibeba daraja ya Yesu. Yuda Iskarioti ndiye aliyekuwa daraja, ndiye aliyekuwa ngazi. Kandarabasakarianda lamandarabasakataliamahana. Nataka nikwambie, madaraja mengine unayohitaji hayatakuwa madaraja mazuri, yatakuwa ni madaraja ambayo yana vikwazo, yatakuwa ni madaraja ambayo yataleta shida, lakini wewe unachotakiwa kutazama ni kuvuka. Usiangalie daraja linalokuvusha.
Amina.
Mwambie jirani yako, usiangalie daraja linalokuvusha. Yesu angemwangalia Yuda Iskarioti. Halo? Usiangalie daraja linalo, usiangalie ngazi inayo kuvusha. Oh, hii ngazi mbona? Hii ngazi mbona? Sasa nirudi kwenye somo langu. Namba moja, nataka nikwambie kitu asubuhi ya leo kwamba madaraja tunayoyatarajia au ngazi tunazozitarajia zituvushe zinaweza kuwa ni ngazi au daraja zenye maumivu. Hujanielewa? Nasema hivi, madaraja ambayo tunataka yatuvushe, ngazi ambazo tunataka zituvushe zinaweza zikawa ni ngazi au daraja ambazo zina maumivu ndani yake. Mbona kanisa kimya? Mnanitisha? Kwa sababu tunafikiria kwamba kwa sababu naomba watu sahihi, kumbuka Yuda atakuwepo.
Amen.
Kumbuka Yuda atakuwepo. Na kama Yuda atakuwepo, Yuda ndiye atakayekuwa ngazi yako. Hao wengine 11 hawa, unataka nikwambie habari ya wale 11? Wale 11 ni wale ambao walimwambia Yesu, hatuko tayari kukuona unaenda msalabani. Sio kama unanielewa. Nasema wale 11 ni wale ambao walimwambia Yesu, hatuko tayari kukuona unaenda msalabani, tutakuachaje? Lazima tutakuwa na wewe. Na ndio maana walianza kupambana na wale watu waliokuja kumkamata, mmoja akamkata sikio. Ni walikuwa hawataki Yesu aende msalabani.
Amen. Amen.
Hao nao wabembeleza bembeleza, sio madaraja, ni watu ambao hawataki upitie maumivu, ni watu ambao hawataki uzae mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi naeleweka au nimeleta nini nani injili mpya? Wale mliokuwepo Hiyo Samueli wa kwanza mstari ule huo wa 6 na wa 7. Mwenzake humchokoza sana
Hata kumsikitisha,
hata kumsikitisha,
kwa sababu Bwana alikuwa amefunga funga.
kwa sababu ya tatizo alilokuwa nalo.
Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza Bwana. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula.
Rudia tena mstari wa 7.
Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana,
Yaani kadri alivyokuwa anaendelea kusogea kwenye madhabahu ya Bwana,
ndivyo yule alivyomchokoza.
alivyoendelea kumchokoza,
Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula.
akalia asile chakula. Bwana, haya maandiko. Yaani yule mama kwa kadri alivyokuwa anamwabudu Bwana, ndivyo yule Penina alivyoendelea kumchokoza, na Biblia inasema ndivyo alivyoendelea kumtukana. Sikiliza, sio kila tusi lina lengo tu la kukuaibisha. Kuna matusi mengine ni ngazi. Niliwaambia watu Alhamisi nikasema kuna watu walikutukana, ndio maana ukanunua hivyo ulivyo navyo. Kuna watu walikusema vibaya, umezoea sana wewe kuchukua vitu fulani, lakini ulipoona yale maneno yalikuwa ni ngazi, ukaenda ukanunua. Huyu mama aliendelea kuchokozwa kwa sababu alikuwa hana mtoto, mwenzake alikuwa na watoto, akaanza kumtukana. So mnajua matusi wanayotukana watu, tukana matusi makubwa, yaani hata sijui mume wangu kwa nini alikuoa, ndio maana alikuacha akanioa mimi, kwa sababu kumbuka, huyu alikuwa ni mke, Hana alikuwa ni mke mkubwa, Penina alikuwa ni mke, na mnajua chokochoko za wake wadogo, mnazielewa au mnazisikia? Hajui kupika. Amen. Hajui kupika, hajui kuhudumia, yani matusi. Angalia, hata kupika hajui, hata watoto hao alitukanwa matusi mengi. Hizi video mnazoziona wanaonyesha kwenye TV, mama mkwe anamrushia nguo nani mama, msije mkafikiri vitu hivyo ni vitu halisi, vipo. Inawezekana hata wewe mwenyewe kwa mazingira unayopita nayo umetukanwa. Anasema kila siku anatuambia Yesu, anasema kumbuka, anasema kadri alivyokuwa anaenda kanisani ndivyo alivyozidi kufanya nini? Kumchokoza. Kadri alivyokaza moyo wake kumtafuta Mungu, ndivyo huyu binti alivyokaza moyo wake kumtukana. Unasali yani unajua jamani, mahali pengine si watu wengi wanaweza wakajua mahali unapita. Sasa huyu mama alitukana matusi ambayo yalifikisha hatua yule mama akawa anafanya nini? Analia. Kama sisi tunaotoka Inyala tunakuja huku mjini, matusi ni mengi. Ameanza lini kwenda kusali mjini? Umemwona jinsi alivyo? Matusi mengi. Mbona hatuoni mabadiliko? Mbona hatuoni? Yaani matusi yako mengi. Yawe ya jumla, yawe ya rejareja, yote ni matusi. Tukana matusi tu mpaka unafika hatua unakata tamaa kwamba hivi niache kwenda kanisani au nifanye nini? Sikiliza nikwambie, kuna ngazi zingine ambazo utavuka unamhitaji Penina. Hauwezi kuvuka tu hivi hivi.
Ndio yaliyomfanya huyu dada amkaribie Bwana, amtafute Mungu juu ya pito analopita nalo. Kwa hiyo katika ngazi unazoomba usije ukafikiri, usishangae kuona baada ya maombi haya au baada ya masomo haya unaanza kuinukiwa na watu. Sasa usiwatafsiri vibaya, wachukue kama ni ngazi. Wewe kanyaga, pita, kanyaga, pita, kanyaga, pita, kanyaga, pita, kanyaga. Wachukue kama ni ngazi. Sasa najua mchungaji wananisema sana. Wanakusema nini? Unaona wakati mwingine unachosema ni kweli, kwani ulikuwa uongo Penina, kwani Hana alikuwa na watoto kweli? Alikuwa anachoanza anamsemea ni kweli, alikuwa hana watoto. Kwa hiyo inawezekana hata mazingira ambayo wanakusema wewe ni kweli.
Amina.
Lakini wewe unatakiwa uwe na macho ya rohoni kutambua hawa watu wanavyosema. Biblia inasema hivi kwamba yani unajua wanapokutukana hawakutukani wewe, wanamtukuza Bwana ambaye amekuokoa. Hawakutukani wewe, wanamtukana Yesu aliyekuokoa. Halo. Kwa hiyo Kristo alichokifanya, alimchukua Yuda akawa ndio ngazi yake. Yaani niliongea na watu Alhamisi nikasema hivi, mnafikiri kwa nini Yuda alisema nitakaye mbusu ndiye mkamateni? Kwani walikuwa hawamfahamu Yesu? Hebu tutafakari wote pamoja. Yesu walikuwa hawamfahamu?
Walikuwa wanafahamu
Kwa nini walisubiria wapitie kwa Yuda ili wamkamate?
kwa ngazi.
Sikiliza nikwambie, Kristo alikuwa na utukufu.
Amina.
Amen.
Amen.
Alikuwa na, ndio maana siku zote walizokuwa wanataka kumkamata walikuwa hawawezi. Kwa lile busu ambalo Yuda alimbusu Kristo liliondoa ule utukufu ambao Yesu alikuwa nao, halafu hawa ndio wakapata nafasi ya kumkamata.
Amen.
Karabashangarabasakaramanda. Unamhitaji Yuda, unamhitaji Penina. Mwambie jirani yako unamhitaji Yuda, unamhitaji Penina. Kwa hiyo kuwa makini na watu utakaokutana nao sasa hivi. Usiwe mtu wa kujibu kwa namna ya mwili. Wewe tembea katika roho, tambua hao wanaokutukana. Wakitukana tusi la kwanza, tambua hii ni ngazi ya kwanza. Wakienda la pili, jua ni ngazi ya pili. Wakienda la tatu, jua hii ni ngazi ya tatu. Haleluya! Amekaa miaka yote hii haolewi. Matusi yako mengi. Yani yule tunamshangaa, yani atakufa si atakufaje? Yani hana mume, yani watoto hana, hata nyumba hajajenga, yani hatumuelewi. Mimi nataka nikwambie, watu hawakuelewi, lakini mbingu zinakuelewa. Amen. Inatosha, mbingu zinakuelewa. Nasema inatosha, mbingu zinakuelewa. Yaani mtu hawezi kujua mazingira unayopita nayo. Anasema yani anatia huruma yule mtu. Ni bora hata angekuwa na watoto wangekuwa wanamfariji. Alafu nikwambie hata wazazi wake walikufa. Yaani sijui itakuwaje. Yaani unahurumiwa. Mwambie jirani yako, ngazi nyingine zitakuwa ni ngazi zenye maumivu, lakini lengo lake ni kutuvusha. Kuwa makini na ngazi unazokutana nazo,
Amen.
kwa sababu usipokuwa na macho ya kiroho huwezi utajua kama hii ni ngazi. Utaweza ukaidharau, unaweza ukaitukana, unaweza ukasema unavyotaka kusema. Ndio maana baba alisemaje?
Madaraja yakakuwa na uchungu ndani yake, lakini yana lengo la kukuvusha. Wewe unachotakiwa kuangalia, msisitizo wangu kwenye somo hili, unachotakiwa kuangalia, usiangalie uchungu uliomo ndani ya lile daraja. Unachotakiwa kuangalia, navuka. Amen. Unachotakiwa kuangalia ni kuvuka, sio uchungu wa nini? Wa daraja. Unajua kwa nini tumekaa hapo kwa muda mrefu? Tumeangalia uchungu wa madaraja tuliovuka nayo. Kile ukiangalia sema, we, hapana. Kile ukiangalia sema, hapana. Kile ukiangalia sema, we, ndo anaweza kunifanya. Yaani unafikiri nilinyamaza? Nilimuita dada. Tulienda, tulimwambia ukome. Kumbe unakemea daraja. Kumbe unatukana daraja. Sikiliza niwaambie, kwenye maandiko niliyosoma, simkuti Hana amegeuka kwa Penina. Yeye kazi yake ilikuwa ni kung'ang'ana na nini? Na maombi na kuomba. Hakuwahi kumtukana Penina, hakuwahi kumsema vibaya. Yeye aliuendea msalaba. Hatunga mkono namna hii kidogo, yaani siende juu sana, hivi tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao tumewatukana kumbe ni madaraja. Kuna watu ambao tumepambana nao kumbe ni madaraja. Daraja hata likipakwa rangi nzuri ni daraja. Hata likimeremeta ni daraja. Alafu unajua kuvuka kwenye daraja kulivyo na shida. Kule kwa Wanyakyusa kule kuna daraja moja. Yaani niliangalia kwenye mkanda, yani namna unapovuka unatakiwa uangalie ile step ya sasa. Watu tunapishana na step, ndio maana tuna madaraja yanatutupa kule. Yaani unapovuka, yani lile daraja linaenda hivi. Kwa hiyo unatakiwa, ni kama waimbaji wanatakiwa waende na muziki una kwa vyombo. Sasa na lile daraja nalo hivyo. Yani kama lenyewe limepanda juu, wewe unashuka, linakutupa kule. Inatakiwa likupanda na wewe uinue mguu. Linaposhuka hivi na wewe ushushe mguu. Yaani utembee. Sasa wewe daraja linanesa hivi. Limeenda juu, wewe unashusha linako na kutupa ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja tu kama mjumbe, kama Yohana tu Mbatizaji, kwamba kuna madaraja mengine umeyatafuta muda mrefu, lakini madaraja mengine ni kina Penina, madaraja mengine ni kina Yuda. Sasa unapoomba watu sahihi, kumbuka unamuomba Yuda, unamuomba Penina. Unanielewa? Unanielewa? Nasema hivi, sio kwamba nawatisha, nawaambia ukweli. Nawaambia iliyo kweli. Madaraja mengine ni Penina, madaraja mengine ni Yuda. Usishangae kuona sometimes mchungaji amegeuka amekuwa Yuda. Kuna mahali anataka kukuvusha. Amina. Kuna mahali anataka kukuvusha. Unajua, na sisemi kwamba mimi niko upande mbili. Sisemi kwamba hawako watu ambao wanaweza kukuvusha kawaida. Nataka uelewe Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi 10 na wa 12 ni nani? Na nao aliwaombea masaa mangapi? Na Yuda alimwombea saa moja. Nao akawepo kwenye watu sahihi. Sasa mimi nataka nikuombee tu neema ya kutembea na Penina, ya kutembea na Yuda. Amen. Neema ya kutembea na Penina na kutembea na nani?
No, ni Kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza inaeleza kwamba Mungu aliwaambia wana wa Israeli, mutaenda Misri, mutakaa miaka 400, mtatoka. Sasa hawa watu kwa sababu walikuwa na mfalme mzuri, sema mfalme mzuri, wakaridhika. Kwa sababu walikuwa na mfalme mzuri wakaridhika. Sasa ili Mungu awatoe, ilibidi amwinue mfalme asiyemjua nani? Gonga like namna hii. Gonga like namna hii. Gonga like namna hii. Kuna mahali ulipokaa. Labda nisome maandiko. Kuna watu unaona ya kwanza, kitabu cha Kutoka, oh Jesus. Kutoka.
Asiyemjua Yusufu.
Akainuka mfalme mpya asiyemjua nani?
Yusufu akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu katika sisi kuliko sisi.
Ndiyo.
Haya, na tuwaendee tuwatendee kwa akili, na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita, wao hao wasije wakashikamana na
Zetu
adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii.
Basi sasa unaona watu wanaingia Misri. Biblia inasema waliingia kwa mkono wa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka Yusufu alikuwa ni mtawala, na maandiko yanasema wakawatafutia mahali pa kukaa. Nilitaka nitoe mifano miwili. Mfano wa kwanza Penina, mfano wa pili mfalme. Sasa akawatafutia maeneo ya kukaa, palikuwa panaitwa Goshen. Sasa kule Goshen walikuwa wanaishi kwa amani kama vile wako nyumbani. Kwa hiyo, kwa sababu walikaa hivyo, ndani yao hakukuwa na msukumo wa kutoka kwenda Kanani. Kumbuka kila mtu anayo Kanani yake. Sasa ule utulivu waliokuwa nao na yale maisha walioenda nayo, ndani yao ile roho ya kwenda Kanani ikawa imekufa. Wakawa hawana tena mahitaji ya kwenda Kanani. Sasa Biblia inasema Mungu akafanya njia, akamwinua mfalme asiyemjua. Sasa ukisoma sura ya pili mstari wa 20 ngapi? 26. Hiyo hiyo Kutoka sura ya pili 26. 24, 26.
Siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa. Wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa.
Kwa sababu ya ule utumwa. Walikaa kwa raha, hawakuwa wanapata shida, hawakuwa na changamoto yoyote, maana mfalme Yusufu yupo, mfalme yupo. Sasa Mungu alipoona hawa watu nikiwaacha hivi hawatarudi wapi? Hawataiona Kanani yao. Akaamua kumwondoa Yusufu, akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kufa Yusufu, akaamua na kumuua mfalme anayemfahamu nani? Yusufu. Biblia inasema akafa tena yule mfalme. Baada ya kufa, wakaingizwa kwenye utumwa. Na Biblia inasema walipoingia kwenye utumwa ule, sasa anasema ndio wakalia. Kwa hiyo kuna majira ambayo Mfalme mwingine.
Amen.
Yaani uanze kuona ndani mwako kuna mambo yamebadilika. Yaani kuna vitu ambavyo vinakuletea maumivu. Sikiliza nikwambie, neno la Bwana likusaidie.
Amina.
Ile kwamba Mungu alikuwa anawapa wana wa Israeli mana, haikuwa na maana kwamba alikuwa anawapeleka kwenye kesho yao. Unaweza ukala mana na bado ukawa huko Misri. Unanisikiliza?
Amen.
Unaweza ukawa unakula mana lakini bado huko unahitaji mfalme mwingine wa kukutoa.
Amen. Amen.
Unamhitaji. Unaona hao walitoka kwa sababu ya mateso. Mungu aliamua kuinua mtu. Kwa hiyo hata mahali unapopita usikate tamaa, ni namna Mungu anavyotaka kutoe. Kwani mtoto anaweza kuzaliwa bila kuwa na uchungu jamani? Lazima kuwe na uchungu. Kama wewe mwenyewe hujasikia uchungu ya mahali unapozunguka, unatokaje? Kwa mfano, yani let's say mimi yani najisikia amani tu, si ugali nakula na chakula napata, kwa hiyo niko na amani. Kwa hata wanaposema ngazi, wanaposema madaraja, sielewi. Unahitaji mfalme asema akainuka mfalme mwingine asiyemjua. Alichowatenda kilifanya wamkumbuke Mungu.
Amina. Amen.
Sasa usisubiri mfalme mwingine ainuke, wewe mwenyewe sikia uchungu na mahali unapopita. Yaani unajua, niseme tu ukweli jamani, na nikasema kumbe Mungu amelileta somo hili kwa baba yetu kwa makusudi.
Amen.
Jana wakati nimepata taarifa ya msiba, nikasema nilitamani usiku ule ule niwe na gari. Yaani niliona kama machozi yanatiririka kwenye macho. Na wakati mwingine Mungu ili akusaidie, anaweza akaondoa vyote ulivyokuwa unavitegemea. Ndio tafsiri yake.
Amen.
Ili uweke tumaini kwake.
Amina. Yes.
Kwa sababu ukiwa na vitu unavyotegemea, hutakuwa na mawazo ya kununua gari, hutakuwa na mawazo ya kufanya kitu fulani. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali unapotegemea. Mungu akaamua kuondoa tegemeo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sijajua kwako kama tegemeo lipo. Ndio maana kuna wengine tulikuwa na watu ambao tulikuwa tunategemea, kaka zetu walikuwa na uwezo, lakini Mungu aliamua kuwaondoa. Wengine tulikuwa na biashara nzuri ambazo zilikuwa zinatusaidia, ndio yalikuwa madaraja, biashara zimenyonywa, tumebaki kama tulivyo. Wengine tulikuwa na mitaji mizuri, tulikuwa ni watu ambao tuna nafasi, tunasaidia na watu wengine, lakini Bwana akazinyonya.
Amina. Amen.
Wengine tulikuwa na watu ambao tulikuwa tunasema hata kama wakinitukana kuna mtu ambaye anasimama badala yangu, lakini Mungu akawaondoa. Nikakumbuka, nikalia kwenye kitanda changu, nikasema Mungu, mbona ulijaza magari kwenye eneo hili? Mbona tulikuwa ni watu ambao tulikuwa na level fulani, leo imekuwaje Bwana?
Amina.
Oh, rabashanga rabasike.
Yes.
Endelebosikiribo mahanda. Endelebosendelebosaka.
Thank you.
Rikorobosakatanya mahanda. Inawezekana kwa sababu hiyo kanisa limetukanwa. Inawezekana kwa sababu hiyo watu wametukanwa. Lakini nataka nikwambie, Mungu ameweka ngazi. Kuna mahali tunaelekea. Jehova ameweka ngazi. Mungu ameweka daraja.
Amen. Amina. Amen.
Madaraja mengine yana maumivu lakini yanatuvusha.
Amina.
Hoya ndarabasekeria mahanda.
Asante Bwana.
Korobo sheketeria mahanda.
Asante Bwana.
Manda rabasakataria mahanda. Na nataka nikutamkie kanisa, utukufu wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Nataka nikwambie utukufu ulio nao huo ni mdogo, utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Ili Mungu aonekane na utukufu, lazima aondoe kila tunachokitegemea. Lazima uanze sifuri, lazima uanze sifuri, lazima uanze sifuri, lazima uanze una kitu. Wako watu ambao walitudharau, lakini nataka nikwambie kwenye huu mwaka Mungu anatenda kitu ndani ya kanisa. Mungu anafanya jambo. Natangaza kwa jina la Yesu, utukufu wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Mungu sasa akaona kanisa lipite kwenye utumwa, kwa sababu limesahau mambo ya Kanaani, limesahau kwamba kuna mahali inaelekea, limeweka vibanda. Sasa dawa yake ni kubomoa. Akabomoa bomoa, akabomoa rabosha kataraba, akabomoa bomoa misingi, akabomoa bomoa ili aanze.
Yeah. Yes. Amina.
Haleluya!
Amen.
Akabomoa misingi ili hata kwako kuna misingi ambayo amebomoa ili uanze upya. Hata kwako kuna mambo ambayo ulikuwa unategemea aliyapangua pangua ili aanze na wewe. Na kutamkia asubuhi ya leo, utukufu utakao kuwa nao utakuwa mkubwa. Haijalishi Penina, haijalishi ni Yuda, lakini utukufu utakao kuwa nao ni mkubwa.
Asante Bwana.
Na mara nyingi Biblia anasema hivi, vile vitu vinyonge vilivyodharaulika, wale watu wasiohesabika. Na nakwambia watu watakao inua kanisa hili ni watu waliodharaulika, ambao sasa hivi wanaonekana hawana kitu. Lakini nataka nikwambie kwenye Isaya anasema mawazo yenu si mawazo yangu, njia zangu si njia zangu.
Yeah. Amen. Amina.
Wewe unaweza ukawa unamwazia mtu leo vitu unavyomwazia, lakini hujui Mungu anayomwazia huyo mtu. Haleluya. Mungu anakuwazia mema. Nataka nikwambie kanisa, hata kama tutapita kwenye moto, lakini Mungu anatuwazia mema. Mungu anatuwazia mema. Na nataka niwaambie kabisa, yaani sifuri kabisa, sifuri, na inawezekana umeanza sifuri kabisa, ili Bwana atupatie. Sikiliza, Ayubu alikuwa na mali, alikuwa na watoto, alikuwa na kila kitu, lakini ilinyesha upepo na mvua vya ajabu, vyote vikateketea ndani ya muda mfupi, kwa siku moja. Akarudi akawa Ayubu kama alivyo, na ndivyo kanisa hili lilivyorudi limekuwa. Lakini nataka nikwambie utukufu wa kanisa hili. Hey. Watu waliodharaulika, watu waliohesabika sio kitu, watu ambao hawakujulikana. Nataka nikwambie utukufu wa Mungu unaenda kudhihirika kwenye kanisa hili katika jina la Yesu. Yaani utukufu wa Mungu yaani unajua pakiwa na utukufu Mungu anadhihirika, lazima arudi awe sifuri. Lazima, yani hata gari likitaka kupandisha mlima kama gia iko, lazima lirudi kwanza. Lijipange gia alafu ndo likitoka hapo nakwambia limepanga gia. Kanisa limepanga gia. Na mtu anayerudi kujipanga mtazame mara mbili, kwa sababu anajua alikopita, kwa sababu anajua alipokosea, kwa sababu anajua alipofeli, kwa sababu anajua alipoanguka, kwa sababu anajua nini kiliua. Akijitoa hapo, imeenda hiyo.
Unataka niwaambie kitu? Unajua mama mjamzito anabeba mimba mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane. Mnaelewa? Wataalamu wanasema ukienda kupima mwezi wa 8 hakieleweki kama ni mtoto, lakini mwezi wa 7 anakuwa ni mtoto. Umenielewa? Mwezi wa 7 anakuwa ni mtoto. Hata unayeniona hapo sikufikisha miezi 9, nilifikisha miezi 7 nikazaliwa nikawa mtoto. Lakini ningeongeza mwezi wa 8, wako wanaozaliwa hiyo miezi wanakuwa watoto. Najaribu kuongea na wewe sasa. Kanisa liko huo mwezi kalabashana, kuna mwezi wa 9 tuliousubiria. Amen. Nasema tuko ndani ya huo mwezi wa 8. Yes. Ay. Ambapo kila mtu haoni chochote, yani hana matarajio, haelewi itakuwaje. Karabashanda. Mwezi wa 9. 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 Subiri ndani ya wiki hizi hizi mwezi wa 8, hata hii huu mwezi wa 8 huu, mama usisumbuke sana kwenda nani, tunza hiyo mimba isinadilie. Mwambie jirani yako tunza yako kamimba. Kama Mungu amekaacha kasizaliwe miezi 7, anataka kavuke mwezi wa 8 kafike wa 9. Haleluya. Hakutaka kazaliwe miezi 7. Amekatunza kafikishe miezi 9. Punga mkono namna hii. Numwambie Mungu asante kwa mimba hii. Najua karibu najifungua. Miezi ile ya 8 ile ndio miezi ambayo ndugu wanaanza kujikusanya, waikaribie familia. Utakuta wanapigiana simu, baba, mke wangu uko karibu, siku zinasogea. Kwa hiyo maandalizi yanaanza, maandalizi yameanza. Nataka nikwambie kanisa, maandalizi yameanza, wameanza kujikusanya, utashangaa. Haleluya. Haleluya. Nikwambie tu maandalizi yameanza. Hata mama mwenyewe mjamzito akishafika miezi 8 kunakuwa na utulivu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Familia inaanza kujikusanya, kama ni chakula wanaanza kuweka, kama ni mipango ya fedha wanakuwa tayari wameshaanza kuweka. Kama ni watu wa kuwasaidia wameanza kuweka, kama ni hospitali ya kwenda kujifungua tayari wameshaanza kuiandaa. Sijui tutaenda Meta, sijui tutaenda rufaa. Nataka nikwambie, iwe ni Meta, iwe ni Sijabage, lakini lazima utajifungua. Nasema lazima utajifungua. Nothing will happen in this church. Nasema hivi, chochote kitatokea ndani ya kanisa, ndani ya kanisa hili. Kwa sababu si unaona hilo jengo lililojengwa, utukufu wake sawa na ule wa kwanza, na uwe unabii kwako. Sasa naposema mimba inatungwa, mwelewe ile ofisi ilikuwa ofisi ilivyo sasa hivi. Utukufu uliokuwa nao umechange. Kwa hiyo hata wewe utukufu wako umebadilika. Sio utukufu ule uliokuwa nao. Mungu amekupaka mafuta mengine, utukufu wako ni wa tofauti. Na niwaambie siri, mkiona vitu kanisani vinabaki hali hiyo hiyo, ndivyo ambavyo watu wanabaki hivyo